Kwa maadhimisho haya ya miaka 20, lakini kwa mafanikio makubwa yaliyopatikana katika kipindi hiki ambayo tunayashuhudia sasa. Na kwanza, idadi kubwa zaidi ya wanafunzi wananufaika sasa kwa kudhaminiwa. Fedha zinapatikana zinazotengwa ni nyingi kwa ajili hiyo, na hata kile cha kushika mkononi wanachopewa wanafunzi nacho kimeongezeka. Ndio yale maneno asante kwa kuongeza boom. Lakini na taratibu pia za utoaji na upatikanaji wa mikopo zimerahisishwa sana kuliko ilivyokuwa zamani. Kama ilivyoelezwa, sheria ya kuanzisha bodi hii ilitungwa mwaka 2004 wakati wa Rais Mkapa, kipindi kile anamaliza uongozi wake, na mie nikakabidhiwa. Nimeanza 2005 Disemba, lakini sasa ile kazi ya kutekeleza hasa kindakindaki ilianguka mikononi mwangu ama kwenye mabega yangu. Tulipoanza, wigo wa wanufaikaji haukuwa mpana sana. Nadhani tuanze na wanafunzi kama 16,000 hivi, hawakufika 20,000. Na vyuo vilikuwa vingi vina wanafunzi wengi zaidi ya hao. Kwa hiyo hawakuwa wengi, sio kwa sababu ya roho mbaya. Ingawaje wanafunzi walikuwa nadhani sisi tulikuwa tuna roho mbaya tu, lakini kwa sababu uwezo wa kifedha wa serikali haukuwa mkubwa. Wakati Mzee Mkapa ananikabidhi serikali, mapato ya serikali yalikuwa bilioni 140 tu, sio trilioni, bilioni 140 tu. Na mambo ya kufanya ni mengi sana, mabarabara, watu wakitoka Dar es Salaam kwenda Mwanza wanapita Kenya, anaingia Sirari, anayekwenda Bukoba anapita Kenya, Uganda, ndio anaingia Kamachumu. Maeneo mengi, mambo ni mengi. Kwa kiasi kilichokuwa kinatengwa, angalau tukasema nacho kiwepo, lakini hakikuwa kikubwa. Kwa sababu hiyo ilibidi kuchagua sasa nani apewe kipaumbele katika kupewa mikopo hiyo. Hapo ndio pakawa pana maneno. Ikabidi kuweka vigezo. Profesa Dihenga ameeleza, tuweka vigezo nani tuwape kipaumbele. Tukasema wanafunzi, sasa kipaumbele mnakipanga vipi? Tukasema mahitaji yetu makubwa kama taifa kwa wakati huu yako wapi? Hatuna madaktari wa kutosha. Daktari mmoja wa Tanzania kwa watu 30,000. Nesi mmoja kwa watu 23,000. Na wastani wa dunia mmoja kwa 500. Sasa mnafanyaje? Tukasema wale wote wanaosomea udaktari wawe ndio kipaumbele chetu cha kwanza. Hawa wapate mkopo full. Wanayesoma masomo ya sayansi nayo pia tukaya categorize. Fani zipi katika masomo ya sayansi? Tukaona tatizo kubwa ya walimu, tukasema basi wakati ule walimu. Lakini manunguniko ya wanafunzi yakawa makubwa. Pesa hizi za serikali za walipa kodi, na wazazi wote wanalipa kodi, kila mmoja anastahili kupata. Nakumbuka siku moja nilikwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam pale, kulikuwa na maadhimisho fulani hivi, nikapokelewa na wimbo kama sio juhudi zake Nyerere na Kikwete angesoma wapi? Na mimi nikaimba. Nilielewa hasira zao, nilielewa dhamira yao, lakini natambua ni haki, kama tuna uwezo tuwapa kila mtu, lakini uwezo haupo. Kwa hiyo, lakini hili limetokea wapi? Wakati mimi nasoma chuo kikuu, nimeingia mwaka 72, tulikuwa tunasoma bure, kwa maana kwamba hapakuwepo kulipa ada, na tulikuwa tunapata boom, pesa ile ya kushika mkononi ile, na wala sio kwamba ile pesa kulipa mkononi unakwenda kafeteria kwenda kulipa, ile yako wewe, na ukipata pale ndio unakwenda kununua record player changer, unakwenda kununua hiki, unanunua hiki, cha kukuwezesha kuishi. Lakini nayo ile tulikuwa tunalipwa ile, tulikuwa tunalipa. Na ulipaji wenyewe ulikuwaje? Ukimaliza chuo kikuu, kwanza wote tukimaliza form 6 mnakwenda JKT miezi 5. Ukimaliza JKT miezi 5 ndio unakwenda zako chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wakati huo chuo kilikuwa kimoja tu, chuo kikuu cha Dar es Salaam main campus, campus nyingine Muhimbili, campus nyingine Morogoro. Ukimaliza chuo kikuu, unapoajiriwa una miezi 18 ya kuvaa uniform ya JKT. Unakwenda kazini umevaa uniform ya JKT kwa miezi 18. Ukimaliza miezi yako 18 unakwenda tena JKT kwa mwezi mmoja wa mwisho kwa mazoezi ya passing out. Kwa ujumla kipindi cha JKT ni miezi 18 jumlisha na 6, miezi 24, miaka miwili. Na katika ile miezi 18 ambao ulikuwa JKT unafanya kazi, unalipwa 40% ya mshahara, 60% inachukuliwa na serikali. Ndio wanasema bwana, kweli ilikuwa bure, lakini hivi hiyo ndio bure hiyo? Lakini ile kwamba hakuwepo sasa. Baadaye yalipotokea mageuzi ya kiuchumi, hiyo structural adjustment programs, kipindi cha awamu ya pili, ndipo ikaingia dhana ya user charge, kwamba watu maji unapata bure, hospitali bure, elimu bure, kila kitu bure. Ndio ikaingia ile dhana ya user charge. Kiswahili wanasemaje? Kwamba kulipia gharama, kwamba unalipia gharama katika huduma mnazopewa. Ndipo pale sasa yakaingia kwamba na ada ziwepo, ada ziwepo. Hakuna maji bure, maji unalipia, hospitali unalipia gharama. Sasa kwa upande ule wa elimu, Ya juu. Ndipo ikajengwa dhana hiyo wakati wa Rais Mkapa kwamba tukienda nalo hili hivi lilivyo, wako vijana kutoka familia zenye uwezo mdogo hawatapata elimu. Ndipo likaanzishwa hii bodi ya mikopo ya elimu ya juu, kwamba sasa inabeba tuition fee, inabeba gharama yako ya kuishi pale chuoni. Lakini kwa vile uwezo haukuwa mdogo, kwa sema nayo tuseme nani atapata na nani asipate, lakini ikawa ina matatizo kweli kweli. Lakini tukasema hakuna namna ya kusema tutawadanganya. Nasema hela za serikali yetu, wazazi wetu pia wanalipa kodi, wote tupate. Sema dhana sahihi kabisa, nadharia safi, lakini mpango si matumizi. Ukishakuwa na pesa, uwezo ndio unaweza kuwafikia wote. Kwa hiyo niseme tu kwamba ndio mazingira niliyokuwa nayo, lakini tulianza hivyo kidogo kidogo, tulianza nao, tumeendelea kuongeza mpaka nadhani tupo mpaka naondoka tulitoka kwenye 16,000 20,000 mpaka tulikuwa tunakaribia 100,000. Lakini sasa hivi uwezo umekuwa mkubwa zaidi katika awamu ya sita, wanaopata mikopo ni wengi zaidi, nadhani wanaohusika wenyewe watakuja kusema. Na kwa mimi langu kwa kweli ni kutoa pongezi. Ukiangalia kule tulikotoka, pale tulipoanza 2004, na mimi nilipoanza limekuja kunikuta mie. Lakini lingine la pili ambao tulifanya uamuzi katika wakati wangu ambao pia likaongeza ule mzigo, kwa sababu mfuko ulikuwa mdogo, wazo lilikuwa zaidi wanafunzi kwenye vyuo vikuu vya serikali. Mimi ndio nikajiongezea ukubejebesha ule mzigo, nikasema bwana, wanafunzi kwenye vyuo vikuu vyote bora wanafundisha watoto wa Kitanzania. Na hii uamuzi ule ndio umeongeza hivi vyuo vikuu binafsi, kwa sababu sasa walikuwa wana hakika kwamba wanafunzi wakiwepo watakuwa na uwezo wa kulipa. Kwa hiyo kila kitu kina faida yake. Tumefika hapo tulipofikia. Mimi ninachosema leo bwana, niliyoyaona, niliyoyasikia, najisikia vizuri sana. Uongozi ni kazi ya kupokezana kijiti. Mwenzako anakimbia mpaka hapa, wewe unapokea, unakimbia mpaka pale, unapokea, wenzako wanapokea. Mzee Mkapa kanikabidhi kijiti cha bodi hii, nimefanya nilichokiweza. Tukaachia awamu ya tano, imefanya ilichokiweza. Awamu ya tano imeachia awamu ya sita, na sasa mambo mazuri zaidi, kazi iendelee. Asanteni sana.